Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo nataka nikutie moyo na nikwambie kwamba hujachelewa bado kurejesha ndoa yako, haujachelewa bado kuepuka taraka, haujachelewa bado kuvutia kupitiliza, haujachelewa bado kumbadilisha mchumba wako ambaye aidha alikuwa amelipa mahali lakini leo ameanza kupuuza na kutaka kujiengua, au yule ambaye mlikuwa na mipango ya kuoana lakini ghafla akabadilika na akamtafuta mtu mwingine. Maisha na safari ya watu wengi duniani wamejikuta kwenye situation kama hiyo ambayo imekuwa ikiwatesa. Leo nataka nikupe tiba na nikwambie kwamba unaweza kurejea tena. Safari yako ya maisha, anza na kitu hichi cha kwanza. Tengeneza maono ndani ya maisha yako kwamba nitaishi kwa furaha bila kujali nini, nitaishi kwa amani bila kujali nini, nitaishi kwa kujitanguliza bila kujali nini. Hayo maono yataweza kukufanya na wewe uanze kujiona mtu, uanze kujiona wa thamani, uanze kujiona na wewe unafaa na unastahili kupata furaha. Lakini kitu cha pili ni kuondoa utegemezi wa aina yoyote na udependent wa aina yoyote kwa mwanadamu. Watu wengi tunapoanza kupitia magumu kwa kuachwa, kupuuzwa, huwa fikra, mawazo, akili na fahamu zinahisi mwanadamu ndo kila kitu na namba moja. Lakini maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba anayemtegemea mwanadamu kunaleta mitego. Kwa leo tukianza kujua kwamba yuko msaada ambaye ni Mungu zaidi ya mwanadamu, hatutozidi kuumia, kuteseka kwa vitu ambavyo vimeamua kubadilika vyenyewe. Kuna vitu ambavyo huwa na washauri wanadamu wasije wakajuta navyo, wala wasizidi kujilaumu navyo. Cha kwanza nikasema kwamba yule mwanaume au mwanamke aliyeamua kukuacha au yule mchumba ambaye kwa ghafla ameamua kuvunja mahusiano na wewe hujamkosea, hutakiwi kujutia juu ya hicho kitu. Lakini kitu cha pili ambacho huwa nawafundisha watu wasijutie nacho ni pale ambapo watu waliokuwa kwenye maisha yako ambao uliwaamini wakaamua kubadilika, hutakiwi kujuta kwa sababu walishirikisha ubongo wao na kusikiliza maelekezo yao, au wakawaamini watu wengine, wakawaamini, wakawasikiliza, wao wakabadilika. Wewe hujachangia namna yoyote, usije ukaumia juu ya hilo. Au kitu cha tatu ambacho hutakiwi kuumia nacho ni pale unapomlea mtoto wako kwenye misingi mizuri, akafika miaka 25 lakini akachagua maisha ya anasa na kuacha kusikiliza na kuanza kuishi maisha ya ovyo. Hutakiwi kujuta. Kuna wamama wengi, kuna wababa wengi leo wanajuta kwa sababu watoto wao wamebadilika. Kuna wamama wengi na wababa wengi leo wanapitia maumivu makali, hawaishi kwenda hospitali kwa sababu ya magonjwa ya moyo juu ya watoto. Leo nataka nikwambie maisha yako ni ya thamani zaidi ya kitu chochote. Kumhurumia mtu sio kuumia kwa ajili ya mtu. Unapofika ile level ya kuumiza moyo wako, mawazo yako, fikra zako kwa sababu ya mtu fulani unampenda au unataka abadilike, huo sio upendo, ni mateso na ni ulevi. Unachotakiwa hapa duniani ni kuamini kwamba mtu yeyote aliyebadilika na haujamsababisha abadilike, ndugu yangu, husijute. Ila kama umesababisha abadilike, muombe msamaha kwa kumaanisha na uamue kubadilika. Kitu cha tatu unachotakiwa ukifanya, mtu aliyebadilika akakupuuza, anza kuamini kwamba wewe ni mzuri, anza kuamini kwamba wewe ni handsome, anza kuamini kwamba wewe ni mrembo na bado una soko. Unachohitaji ni kurejesha soko lako kwa kuboresha kila hatua ya maisha yako, kwenye ishu ya chakula, kwenye ishu ya maradhi, kwenye ishu ya mavazi, kwenye ishu ya maamuzi, kwenye ishu ya ujasiri, kwenye ishu ya kujiamini, kwenye ishu ya kutembea na uhakika na kutoogopa chochote duniani. Kuna watu leo duniani wanaishi nusu maisha kwa sababu Ya kuhofia maisha yao, ya kuwaamini watu wengine. Nataka nikwambie, mtu yeyote aliyekuacha, anza kutafuta kitu cha kufanya, anza kuboresha maisha yako taratibu, anza kuamua kusimama. Ndio maana huwa nawashauri watu wengi, hata kama umeolewa, usije ukakosa kitu cha kufanya ambacho kinakuingizia kipato, ili mwenzi wako siku akibadilika uweze kujua namna ya kusimama na ili uwe mtu wa thamani hapa duniani. Kumbuka, mwanadamu haaminiki, leo yupo, kesho hayupo. Mwanadamu haeleweki, leo yupo anasema anakupenda, kesho atakuchukia na kukuona kama kinyago. Watu wengi waliokuwa na mapenzi ya furaha, amani, watu wale wamebadilika. Sasa ni vitu gani vinaweza kubadilisha watu pale wanapoanza usaliti, pale wanapomwacha Mungu, pale wanapoacha kuheshimu mahusiano, na pale ambapo wanawatanguliza malaya na watu wa nje kuliko maisha ya ndoa? Nataka nikwambie, ndoa yako unaweza kuiokoa wewe mwenyewe, mahusiano yako unaweza kuyaokoa mwenyewe. Tuna vitabu, tuna ushauri. Nitakuchonga, nitakutengeneza, nitakuandaa na nitakupa roho mpya, nitakupa ujuzi mpya, nitakupa kanuni mpya zitakazokufanya wewe hata siku moja usije ukalilia mapenzi, bali mapenzi yaanze kupiga magoti mbele yako, bali watu waliokuacha waanze kupiga magoti mbele yako, bali kila kitu kilichokukimbia na kukudharau kianze kukuheshimu na kukuthamini. Kumbuka wewe ni mtu wa thamani kuliko unavyofikiri. Usije ukapoteza thamani yako na kuogopa kitu chochote hapa duniani. Mimi naitwa Apostle, nitakushauri, nitakupa vitabu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.